Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Zari the Boss Lady Z.
Mwanadada Z kutoka South Africa.
Sasa baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hapa video ambayo inamuonesha Zari akiwa sehemu fulani akila bata yeye pamoja na Dark Stallion wake na Tiffah. Na Juma Lokole kuja kusema kwamba watu wanasema eti Zari bwana anafanya makusudi kuturusha roho.
Kwamba waumie. Wakati mwingine Zari anaweza kuwa na target hivyo. Unajua Zari naye anapenda sana kuongelewa. Anapenda sana yani ni mdada fulani ambaye anapenda mtandao imuongelee ongelee sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kweli kafanya makusudi kwamba acha nifanye hivi nione.
So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba hatutaki mchezo. Kwamba hatutaki mchezo kumshika Tanasha kiuno jukwaani, kwani Mondi ni nani? Asiumizwe. Big up sana Zari, I proud of you.
Kwa maana yake waliumia. Timu Zari waliumia baada ya Mondi kumshika Tanasha kiuno. Kwamba Mondi ni nani asiumizwe na yeye, sasa inabidi na yeye afanye makusudi iweze kumuumiza.
Kwa kumbe Zari kwamba aliumia.
Baada ya Tanasha ni tu ni timu zake tu ndo walijisikia vibaya. Kwa Zari hakuumia, lakini wenyewe timu wasema ai, yani kumbe sasa hivi kumbe anamshika Tanasha. Kwa maana yake anatufanyia makusudi ili amuumize Zari the Boss Lady. Kwa na Zari naye anafanya makusudi kama kulipiza. Kwamba Mondi ni nani asiumizwe.
Huyu hapa anasema kwamba Tiffah na babake mzazi tumekataa mambo ya baba mlezi wa Nyange.
Tiffah na babake ambaye ndio yule jamaa.
mzazi eti Diamond asive eti kama baba mlezi. Eti mwingine anasema kwamba poleni sana jamani, mtazoea tu.
Jamani.
Baba anajua kulea huyu. Zari anaishi maisha yake. Poleni sana wapenda kiki.
Tayari sana. Wanamkata upepo kabisa Mondi akiona comment za hivi.
Wanaweza kwa jamaa kole, tulieni dawa iwaingie. Unataka amgande Mondi kwani ndo mwanaume pekee duniani? Nyie vipi?
Mwacheni a move on. Kwa hapo ukishaona nani Asivi kashapata mwanaume na kashamtangaza. Wazee shangaa tena Hamisa akamtangaza mpenzi wake live, tukaanza tukamfahamu. Tukaja tena tukashangaa tena Shani akapata mpenzi, hapo ndo Mondi ataoa sasa. Atasema na mimi acha nioe. Hao wanawake wangu wote wataanza kunicheka kwamba nimeshaishiwa, nilikuwa nategemea wao.
Huyu hapa anasema kwamba ndo basi tena mambo yanaanzaga mdogo mdogo tu. Mwisho wa siku anamuita baba.
Nani?
Kwa sababu anamuita anko, ila mwisho wa siku atamuita baba.
Tiffah. Anaweza kumuita baba. Tayari sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wanamfundisha Tiffah tabia mbaya bwana. Kwa nini aoneshwe baba wa kambo, wamlete tu Tanzania bwana kwa babake mzazi.
Jamani, kwa akija pale haitakiwi hata Tiffah amsogelee. Lazima bana, yule ni kwa muda huu yupo na mama, inabidi na wewe watoto mjue, sio Tiffah tu, wote akina Pinto, akina Rafaeli, wote lazima wajue kwamba mama si ndo huyu ndo mtu wake na umheshimu. Watu wanaumia bongo.
Huyu anasema kwamba wacha tu tuendelee kuteseka bwana. Kwa sababu kwamba ila huyu mama, kwa sababu kwamba mtoto wenu na baba watatu.
Mtoto na baba watatu. Ndio nani?
Mtoto wenu, mtoto, kwamba mtoto wenu na baba watatu. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba yeye ndio anapapatika. Alijidanganya kwa Mondi watafika watoto aliowazaa yeye tu. Akasahau Mondi ni mzazi, kwamba Mondi ni mzazi wa Tanzania, habagui damu yake. Na kwamba na kinamuumiza Tanasha na Mobeto kwamba wanavyoelewana, kwamba na kinamuumiza sana Tanasha na Mobeto wanavyoelewana.
Elewana. Kwa hiyo ni Zari mwenyewe sana anaumia.
Yani maana yake kwamba anamaanisha kwamba Zari alizania kwamba akija kwa Mondi atakuwa yeye peke yake tu.
Hakuna mtu mwingine.
Lakini akasahau kwamba Diamond ni mzazi wa Kitanzania, habagui damu yake. Na anasema kitu kingine pia kinamuumiza sana Tanasha na Mobeto kuelewana.
Okay.
Maana yake anaweza akawa hata anajifikiria sasa kama wale wamepatana, mimi sasa endea hata kwa mganga hata nirogwe.
Kwamba wanajadili nini?
Wanajadili nini?
Wameshaelewana. Lazima hizo wasiwasi wawe nazo kwamba kama Tanasha na Hamisa wanaelewana.
Wanaelewana.
Hivi unahisi kweli hajawahi hata kukata siku moja akaanza kuniongelea kweli? Hawa watu waanza kunijadili.
Vipi ndugu yangu? Namuona Zari ametumiwa yeye Bentley bwana.
Mlikosa nasikiaga bana, mwondo ulisababisha ukamtoa pale, nasikia wapi?
Wapi?
Yani wewe mwanamke.
Diamond mwenyewe alikuwa ameshachoka.
Alikuwa mtaki. Ngoja kuna message nitakutumia, yani shaga zitunza.
Kwa vitu kama hivyo. Lakini lazima kufikiria, lazima afikirie. Lakini Zari pia kwa amesha move on. Naona aliamua tufanye hivyo na watu wenda walikuwa wanamshauri wewe kama vipi mwanaume ili uweze kuachana naye pata mwanaume mwingine. Inabidi uachane naye kabisa, hata usimuongelee. Yaani wewe uko na mwanaume mwingine na usimuongelee kabisa, mara si Mondi kafanyeje? Kuwa na mwanaume wako mwingine na Mondi mwache.
Nakwaga ni hatari hiyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, hongera sana Zari, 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 Zari the boss lady, nakupendaga sana.
Kwa kupiga hatua hiyo.
Kwa sasa kwamba ndo ukome sasa. Kwa sasa kwamba na mnarushwa, kwamba mnarushika.
Wanarusha
Kwamba roho inarushwa na wanarushika.
na wanarushika kweli, wanatetemeka, sema da, kwa sasa hivi ndo kaamua kabisa yani, si ndio hivyo? Si ndio hivyo yani?
Hivi kabisa kwa yani tukiachana tuna haya maupambe upambe. Kweli kabisa Mondi atakuwa anaumia sababu ya yule jamaa. Yaani ile familia kwamba eti labda eti matashtiti hayo nini, ana labda anakuwa anapiga picha nini nini nini.
Hapana. Kwamba waumie kwa sababu Zari kapata mtu mwingine. Wanaweza, sidhani wewe anaweza kana anajisikia vibaya.
Sema Diamond labda yeye atakuwa anaumia ile kisirisiri kama mhusika mkuu.
Unajua kwa kipindi kile unacheki kipindi kile walipoachanaga na Zari, Mondi alikuwa na mind akiona tu mara wanaoga ile picha ile andika caption nzito ile alikuwa anaogelea Zari, alikuwa anaogelea shemeji yake.
Na shemeji yake.
Diamond akapaniki akaja juu akaandika ndio maana mimi anafanyaga na kupiga chini zile, unajua, alafu na kipindi kile wameachana na Zari hadi wanaona kina Babu Tale kusuluhisha ile swala, ndio kipindi alikuwa anaumia. Lakini sasa hivi miaka mitatu imeshapita, hata kama Zari ana mwanaume mwingine, hata akionyesha kitu gani, sidhani kama Mondi atakuwa anaumia tena, kwamba aanze kuumia apate wivu.
Labda ameshazoea eti.
Ameshazoea si miaka siku nyingi sana, miaka mitatu siku nyingi sana ameshazoea.
Sema sasa wana Instagram so walikuwa wanaendelea, yani wana Instagram ndio wako wanaendelea kupamba sasa, wanapendezana sana.
Si ni nini?
Ni Zari na Diamond.
Lakini muda sasa unaangalia muda ambao umekaa, yani mtu yani ushachukua tu kama kawaida sasa. Sasa muda siku 365 imepita ya kwanza, ya pili ikapita, ikawa 700 huko sina ngapi, tena ikaja ikapita nyingine, miaka mitatu mtu haupone kwenye mahusiano. Yaani moyo unakuwa umeshazoea, yani hapo katikati nishakuwa na Tanasha, Tanasha nikaachana naye, nikawa single tena. Kwa hiyo yani unakuwa umeshazoea tu lolote atakavyokuwa, hata kama atakuwa na mwanaume mwingine, mimi siwezi nikaumia.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Tiffah naye kajipatia nyange wake huko. Kwa sababu kwamba hizi familia bwana zina movie hizi. Kwa sababu kwamba hapo Katifa roho yake ipo kwa baba yake. Kwa sababu kwamba huyu ndio size yake sasa mama Zari Boss Lady. Ukimwangalia kweli huyu jamaa size kabisa, umri
Ni age mate tunasema, yani hao wanafanana kabisa, ni sio tena Mondi.
kwa Zari kumbe alikuwa gana Kamonde alikuwa ameshuka sana kwa kijana sana.
Kwa Zari akionekana sura kama vile mdogo, lakini kwenye miaka sasa ndio inakuja na miaka 40. Sema, mbona sura yake inaonekana bado kama vile mdogo, lakini miaka 40. Kwa hiyo ila kwa sasa hivi kama kapata mtu ambaye labda ana miaka 45 mshikaji, kwa hiyo maana yake wanaendana safi sana. Kwa Mondi ilikuwa ni vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.